Ni mtu mgani anasema Akothee si role model ako na zero mileage? Ni wapi Akothee ameambia mtu amwangalie kama role model? Ni wapi umeona Akothee ameenda na Bible kusema msikize venye nasema? He, mi sipendi kuingilia stori za wenyewe. Kuna hii story ya Akothee ina trend, alikuwa aende kwa shule ingine aongeleshe watoto, wazazi wakakataa. Wacheni niwaambie kwanza, leo nataka nipashe wazazi. Kuna wale wazazi wanashindaka wakisema watoto wao wanapotezwa. Hii nataka ifikie Akothee. Akothee, you are a good mother. Wacheni niwaambie ukweli. Hii mambo ya mtu kushinda akisema wewe si role model ya watoto wake, na saa hiyo mtoto wake wa form 2 amewekwa family planning. Niko na evidence, watoto wengi hata wakiwa form 1 wanawekwa family planning za mikono na ni wazazi waliwapeleka. Imagine mtu kama huyu anashinda akisema Akothee si role model. Hmm? Watoto wake wote wanajua family planning mpaka P2 kuliko hata mama yao. Wewe na 150 body count unasema Akothee si role model ya watoto wako. Kuna place Akothee alikwambia anataka watoto wake wamkopi. Ile mambo alipitia yeye mwenyewe haimfurahishangi. Hmm? Unastukia yeye hawezi taka mtoto wake apitie ile mambo alipitia. So huyu hata naona ndiye mzuri wa kumentor watoto. Hmm? Lakini saa zingine mimi nachukianga hypocrites. Wacheni niwaambie ukweli. Nilikusema lazima nitawapasha. Mimi kutoka nikiwa mdogo nilikuwa naambiwa napoteza watoto. Mpaka unashangaa. Unapoteza mtoto wa wenyewe, wewe uko zero mileage, yeye ako body count iko 110. Hmm? Hata saa zingine kuna msichana aliniambia, imagine mamangu ananiambia nisitembee na wewe. Akajua mimi ndio mwandishi. Hata tulicheka na huyo msichana. Saa zingine wacheni niwaambie ukweli. Hakunanga mtoto upotezwa na mwingine. Kama ulizaa soti waya, ulizaa soti waya. Na usi expect wewe na 150 body count mtoto wako afikishe miaka 30 akiwa virgin. Nothing like that. Hii mambo ya wazazi kushinda wakisema huyu mama anakaa aje hata watoto. Listen, angalia watoto wako then uangalie wako. By the way, hata wakaenda hosi waangaliwe wako wako na family planning. Wazazi wanashinda wakijifanya ati wanaangalia role model. Uko na 150 body count na unangoja mtoto wako akuangalie kama role model. Nilisema mimi nitawapasha. Hiyo kitu iliniuma sana ya Akothee. Imagine. Hmm? Naona tu vyenye anashinda akipost vyenye alifeel vibaya. Hmm? Huyu msichana alipitia mambo. Na nikiangalia wale watu kwanza wanaingia kwa comment, tabia zao. Hehe. Hii mambo ya kushinda ukisema ati huyu mama hakai role model kwa watoto na uko na 150 body count. Hii kitu iliniuma sana na nilisema lazima niwapashe. Hmm? Ati huyu anaambia watoto wangu nini? Si hao watoto wapangwe laini hivi hosi uone wakitolewa family planning waliwekeshwa na wazazi. Alafu unashinda hapa ukisema Akothee si role model. Hey, wazazi, wacheni kuwa hypocrites bana. Hmm? Saa zingine kama mimi huvaa hata ragged. Trouser yako hata unaweza pata mapaja iko nje kwa sababu this is my house, I make the rules. Lakini mimi mtoto wangu siwezi taka avae ragged ile extreme. Hapana. Kwa sababu ni mimi sitaki anichukue. By the way, kuna zile tabia unaonanga hata wewe ulifuck up. Hutaki mtoto wako akue kama wewe. Kama ulipata mimba na miaka 15 na uko hapo unajifanya hypocrite, ukiambia watoto nataka mnichukue, mnaona venye nakaanga mkae hivyo. Wewe mtoto wako unadhani hajui kufanya hesabu, anafanya hesabu ulimzaa ukiwa na miaka 20 ama 19. Wewe unataka wako azae ashike mimba akiwa na 19. So zile shit ulifanya ukiwa mdogo, hutaki watoto wako wapitie. Na uko hapa ukijudge wa mama wengine ukisema si ma role model. Unajua saa zingine naangalianga watu hata nashangaa. Eh? Unaenda kwa chemist unasikia mtu wa chemist akikwambia bila P2. Hey, hey. Hata metanifunge. Watoto walijua P2 wakiwa class 8. Na mzazi yako hapo. Na hao wazazi. Eh? Kwanza unastukia. Hata kuna mwingine aliniambia, kuna mama alikuwa na shida anakuja kwao, akiambia mamake na babake, huyu mtoto wenu nisimuone na mtoto wangu, huyu anakaa bad manners. First born ya huyo mama amechukua bwana ya mtu. Na mamake ako okay with it. Hmm? Hiyo si immorality ama immorality ni gani? Hmm? Mi hata nashangaa ni immorality gani mnaongea about it? Ni mtu mgani anasema Akothee si role model ako na zero mileage?
Ni mgani ainue mkono hapo nimuone kwa comment? Hakuna. Ni kuwa tu judgmental. Hmm? Mimi saa zingine hata naambianga watu, mimi usinikope. Kuna zile vitu nitafanya nafanya tu nataka tu kufanya. Hmm? Kama saa hii I use curse word, siwezi taka mtoto wangu kusikia hata unamwambia usiitumie hii mambo ya kujifanya hypocrite, wachaneni nayo. Hiyo kitu iliniuma, sipendi kuingilia mambo za watu personal, but iliniuma sana. Hmm? Ati hawezi ongelesha watoto wetu mkijifanya hapo venye mko holy. Hmm? Watoto wenu wamemeza vitu karibu zimee kwa mwili. Na mnasema Akothee hapo si role model. Hata unaweza stukia Akothee ako na virgins kwa nyumba. By the way, kwanza hao wamama wa kanisa unastukia mtu ako na teenagers wanne na hakuna katoto hata kamoja ka virgin anaweza peleka hivi kwa altar aseme huyu ni bikira. Hakuna. Na ndio wao wako hapa wakitujudge. Saa zingine unajua unaangalianga watu unaona hawa, hey, hell inawangoja. Hmm? Unastukia mtu ni bad bitch lakini watoto wake wako na tabia mzuri. Unastukia mtoto ile matusi anatusiana na mamake ni wa pale kwa kanisa na hataki mtoto wake ajajiwe. By the way, kuna time nishawaisikia mtoto ametusiana vibaya. Nikaambia mamake akasema watoto wangu wameokoka. Ha! Na hujamwambia kwa vibaya, unaenda kumwambia hey, kuna matusi mtoto wako ni kama amesikia place fulani, ajui kama ni matusi, muongeleshe. Hapana, mimi watoto wangu wameokoka. I was like haha, huyu ako na shida ya kichwa huyu. Hmm? Listen, hakuna mama anaweza furahia mtoto wa mwingine akipotea. Listen, wachani niwaambie ukweli wa mama, muache kujifanya hypocrite. Hmm? Huyo mtu unasema ako na bad manners, unaweza stukia hata wewe body count yako iko juu kumliko. Eh? Saa zingine hata naonanga watu ni mahypocrites. Mimi wacha nikwambie, hakuna kitu inaniumanga, hakuna kitu inaniaffectingi kwa sababu najuanga watu wana fake life. Mtu anajifanya tu hapo anaomba shika ramba shika pense na ni ufara tupu, tabia zenye anafanya kwa background. Hehe, watu wanajifanya. Mimi nataka kuambia Akothee hivi. Akothee, watu wamejaa wanakufia kwa malodgings. Si juzi kulikuwa na wenye wameenda senior pastor na mdogo wake walikuwa kwa lodging. Hao si ndio role model? Hmm? Hao si ndio role model? Na wacha nikwambie, ni wapi Akothee ameambia mtu amwangalie kama role model? Ni wapi umeona Akothee ameenda na Bible kusema msikize venye nasema? Wenye wanakufia kwa lodging si ndio watu wanaangalia kama role model? Mimi saa zingine naangalianga watu. Na niliwaambia vitu zingine hata muache kuforce issues. Kuna video yangu nilisema, hakuna mtu amekuforce ubebe Bible. Kama uwezani na Bible wachana nayo. Hakuna mtu alikuforce. Nikiwaambia hivyo mnasema, "Eh, hapana, nilisema cheo za watu wa kanisa zingine msipee watu yangu." Ndio hao bado watu wenye wanakontroliwa na nyege wanakufia kwa lodging. Mtu ni mdogo amekuwa pastor miaka 25, mtu anakontroliwa na nyege ameanza kubeba Bible, ndio huyo amekufia kwa lodging. Nikiwaambia mnakasirika, mnasema hii hakunanga at the best age ya hiyo yote ni stupidity. Ngojea ufike miaka yenye umeenjoy life. Uko sawa, umegrow hapa, lakini ujinga ingine naona watu wakiwa nayo. Akothee, usipate stress. We are strongly behind you. You can fail the society but you have not failed as a mother. Watu wasikupee stress na ufeel vizuri. Hakuna mtu anastahili kulower your self esteem. Hakuna ati watu wanakupea stress ati juu hawataki kuongelesha watoto wao. Waambie wakauke. Si ndio hao Mungu anawaibisha tunaona kwa lodging. Wenye wanakaa kama role model si ndio hao wanakufia kwa lodging wakifanya tu watu. Better mtu mwenye anafanyaga mambo yake wazi hivi ajifichi kuliko hao mahypocrite wanajifanya ndio role model, kidogo kidogo tunawaona kwa lodging. Kwa lodging walikuwa wameenda kuomba. Mimi sahii hakuna mtu anaweza nipea pressure. Hakuna. Mimi stress siwezi pewa na mtu akiniambia mimi si role model. Be you. Mtu asikupee depression. Kwani kuna place umeambia mtoto wake nataka uniangalie kama role model? Watu wanajifanya hapo wanataka kulower self esteem ya watu wengine. Eh? Unaweza fail society, but kufail as a mother is a terrible thing. As long as you are a good mother, that's all matters. Mtu asikupee stress na ni wivu. Mbona wakati Akothee hakuwa amehit sana walikuwa wananyamaza? Ni wivu. Ukiona watu wanakuonea wivu, ha, ujue uko na progress. Nataka niwaulize swali moja.
Kuna watu walikuwa na support wengi, niwaulize. Kwani mlikuwa mkidhani Akothee akikuja kuongelesha watoto wenu atawaambia wakakulwe? Eh? Sio pia singekuja kuwaambia venye ile mambo alipitia hawezi taka wapitie. Alipata ball akiwa mdogo. So hiyo obviously angekuja kuwaambia. Lakini sasa naona watu wana exaggerate. Ama kwani watu hufikiria aje? Nataka mnijibu kwa comment, nyinyi mnajifanya hypocrite. Akothee alikuwa akuja kukula watoto wenu. Saa zingine watu wanajaji watu vibaya mpaka inaniuma. Sijawahi hata umwa hivyo. Nakwambia nimefollow hizo post. Naangalia comment naona God, ma hypocrites. Kwanza naangalia mtu mmoja najua huyu hata before aolewe body count ilikuwa imegonga 180. Na ndio ako hapo, huyu hawezi ongelesha watoto wake. Mimi watu hunifurahisha sana na kuwa hypocrites. Wacheni niwaambie, hakunanga role model. Fundisha watoto wako wasikuangalie kama role model. Kwanza wewe unaangaliwa kama role model na unatusi bwanako mbele za watoto. Huyo ndio role model. Wanawake wanajifanyanga sana. Mtu mwenye anaambia watoto wake bwanake ni mjinga, anaambia watoto mniangalie. Ati wewe ni role model ya watoto wako mgani? Eh? Mwanamke yote mwenye ana disrespect bwanake mbele za watoto, huyo hata ni kamati ya roho chafu, na hata kama ni mtoto ustahili kuangalia huyo kama ni mwanamke ako na discipline. Hakuna. Mimi niliwaambia ikikam ni kwa relationship na about life, hakuna mtu anaweza niambia shit unless mtu ako na miaka 80. Akothee, nataka kuku encourage. Hiyo ni kitu kidogo sana yenye walikufanyia, wacha nikwambie. Mimi nakumbuka nikiwa 17 years nilikuwa napika chapati. Kuna mama alikuja kwetu akibweka kama dogi. Ako wapi huyu msichana? Ako wapi? Mimi ataachana na marriage yangu. I was like, huyu mwanamke ni wa wapi? Hata simjui. Anakuja kusema nimemnyang'anya bwana. Nikiangalia naona anakaa familia but hata simjui. Mimi hiyo time haka kamjinga kanasema nimekanyang'anya bwana, nilikuwa zero mileage. Sasa mtu kama huyo unadeal na yeye aje? Nikakaa kidogo nikashika mafuta nikasikia kumchoma nayo, but nikaona wachana ni wachane na ujinga. So hizi vitu watu wamekufanyia hizi ni vitu kidogo kidogo. Hakuna mtu anajua hujafeel kama mama. Hiyo tu ndio inamatter. Wachana na hypocrites. God anaendelea kuwa expose. Mtu ako zone 24/7 mpaka kazi yako karibu kufutwa juu ako zone. Na utasikia kwa hapo anakujudge akikwambia wewe huwezi ongelesha mtoto wake. Kati ya wewe na yeye nani failure? Si ni yeye amefail. Hmm? Wewe mtu amefutwa kazi mara tatu. Eh? Alafu ako hapa anasema huyu si role model, hawezi ongelesha watoto wangu. Wewe ikikam ni parenting umefail. Watu wengi wamefail as parent. Sisi ma bad bitches, we can fail society but we have never failed as a mother. Thank you very much guys for the support. See you on my next video. Bye.